Kwingineko ni kwamba takribani wachezaji 50 watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya bara Afrika ya Scrabble kwa chipukizi yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 14 hadi 17 mwezi Agosti katika shule ya Brighton International, kaunti ya Machakos. Wachezaji hao 50 walifanya vyema wakati wa mashindano ya majaribio yaliyokamilika mapema leo jioni katika shule ya Utumishi Academy Gilgil, kaunti ya Nakuru. Wachezaji wengine 15 walichaguliwa kuwakilisha taifa hili kwenye mashindano ya dunia chipukizi yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 29 mwezi Agosti hadi 3 mwezi Septemba jijini Kuala Lumpur, Malaysia.
We are trying to expand the base for Scrabble. That means going lower to primary schools, lower secondary, so that by the time we get to JSS and university, we have not just quantity but quality players. It gives them a chance that it's not just education in terms of academics, but also with sports you can prosper, you can travel, you can network, and you can build up towards your career path in life.
According to my view, Scrabble is a skill that you acquire on managing time. You get to learn new words, you have better memory.
I would like our school to add more Scrabble boards and also to add other learners, because Scrabble is a community. So when we involve all of us, it's going to be a much more larger and much more helping to the school.
Scrabble will help me in terms of my performance in English and even outside there, that even as I continue even with my studies, that it will help me even in my career, it will boost me.